Hijabu. Hakika hijabu ndio msingi wa Uislamu, na hakuna fitna alilotewa binadamu kama fitna ya wanawake na mali. Vitu viwili hivi venda sambamba, na hijabu haikuja mwanzo, baada ya muda, kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, sisi tuiangalia hijabu kwa sasa kwamba ni muhimu sana, kwa ufisadi umeenea. Wakati wa Mtume ulikuwa bado, kwa sababu mila za Kiarabu zenyewe zilikuwa na hishma na ghera juu ya wake zao, na mavazi yao yalikuwa ni mazuri. Kwa hivyo ilikuwa sio muhimu katika mujtama kuanzwa hilo. Jambo la muhimu ilikuwa ni tembo. Tembo lilikuwa limewavaa kabisa, ndo ikawa attention iko kwenye tembo, kisha attention iko katika moyo, swala. Hata jihadi wakaambiwa la kufu aidiakum waqimu sala, fungeni mikono yenu, haina haja ya vita ile. Mwenyezi Mungu ambaye kufu aidiakum waqimu sala. Sasa hapa baada ya mwezi wa tano kuna kiswa kilitokea tulikisoma cha Zainab binti Jahsh. Kuna muarikhina wenye tarikhi wapotoa zile tarikhi, wengine ni kina George Zaidani, si Waislamu, na wengine ni Waislamu, wametukua fikra kwamba Mtume alimpenda Zainab, alimuona Zainab akitana nyele, akaingia, yuko wapi Zaid? Akashtuka kama kwamba alikuwa hamjui Zainab. Zainab amjua kutoka mdogo, ni mtoto wa nyumbani, kulikuwa hakuna hijabu, si kwamba alikuwa ni mgeni. Kisha yeye ndo alomuoza Zaid. Vipi atamtamani Zainab? Tena mtume wenyewe ambaye kwamba ameambiwa na Mwenyezi Mungu, wala tamuddanna ainaika ila ma mattana bihi azwajan, kisha yeye atukue mato awe amtamtamani Zainab. Vipi huyu ambaye yeye apreach mengine kisha afanya mengine? Kwa hivyo hawezi kumtagua kumtamani, wala hakumtamani. Ile alipoambiwa Zaid, wewe amsik zaujaka wattaqillaha watukhfi fi nafsika, ile watukhfi aambiwa Mtume, Wewe waogopea nafsi yako kwa kuwa utaambiwa umemuoa mtoto mke wa mtoto wako. Wakati ule ilikuwa kuna tabani, kuna adoption. Mwenyezi Mungu atakuiondoa adoption ambayo sasa ya prove kwamba adoption ni mambo ya kishenzi. Utamlelea mtoto wewe, umwadopt, umuite mtoto wako, kisha mtoto yule akurithi wewe mali yako, akurithi wewe mke wako, ndugu zako, baba zako, mama zako hawamekuwa hawana lolote. Uislamu ukakataa, ndo ikaletwa ile amuoe Zaidi kisha amuoze Muhammad. Falamma qadha Zaidun minha watara zawajnakaha. Watara manake walikuwa amuache, kulikuwa na hikma pale. Hikma ni Mwenyezi Mungu amuoe, alete ile ndoa, kisha ile ndoa ibatilishwe, Mtume amuoe yule, kisha aoneshe kwamba yule si mtoto wake. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Kwa hivyo hijabu ilikuja baada, na hii ni khasun binisai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni khasa. Mtume ilikuwa yeye kwanza afanya yeye, amana rasulu bima unzila ilayhi, kisha amrisha watu. Kwanza afanya yeye, mambo yote yafanywa ndani ya nyumba yake. He is the best example. Hawezi kuambia watu fanyeni hivi kisha yeye asifanye. Kama sisi, wewe angalia television, angalia mpira, utamwambia mtoto nenda kaswali, aombe mtoto akasome Qur'an, wewe mwenyewe usomi Qur'an. Kwa hivyo ikiwa lazima wewe uwe practical, yule mwalimu lazima awe practical. Wala rasihim, wanazuoni wawe very practical. Ukimwangalia mwanachuoni, man idha ruia dhukira Allah, ukimwona huyu amtaja Mwenyezi Mungu tu. Ukimwona mahali jua hapa kuna jambo zuri tu. Kuna watu wengine ukiwaona jua kuna mambo, kuna ubaya tu, lakini kuna watu wengine ukiwaona jua hapa ima kuna harusi au kuna maulidi au kuna kisomo au mambo mazuri. Ikiwa suluk ndio kitu muhimu sana, na mashekhe lazima wa take example. Ikiwa ni kwenye swala aonekane kwenye swala, swala zote. Ikiwa ni kwenye nyuradi aonekane kwenye nyuradi. Ikiwa ni kwenye kheri yoyote aonekane mbele, si kwa mavazi tu na kwa akhlaqi. Na nyumba ya Mtume iwe ndio mwanzo, wa huwa khasun binisai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Umar ibn al-Khattabi qabla nuzulihi ayatihi yuhibbuhu. Na Saidna Umar alikuwa akilitaka jambo hili kabla hajateremshwa, lilikimkera. Wayuwaddu an yunzila fihi Quran, alikitamani Qurani teremke iwakataze watu kuingia kwenye nyumba ya Mtume.
Watu waone kumuona, kuwaona wake za Mtume. Wakana yakulu, alikuwa akisema Saidna Umar, lau ataa, lau kama ningetiiwa, fayakuni, ningekuwa mara atkunna ainun, haongeonekana na jito lolote wanawake pale pale. Fanazala fi surati al-Ahzab. Aliposema vile Saidna Umar, lau ataa, lau kama mimi ningetiiwa ningekubaliwa, basi hamungewaona. Mara Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wa idha saaltumuhunna mataan, mkiwauliza wake za Mtume, fasaluhunna min warai hijab, waulizeni mtini ya pazia, nyuma ya pazia. Dhalikum atharu liqulubikum, hilo ni utahara wa nyoyo zenu, wa kulubihinna, na nyoyo zao. Sababu pale kukiwa na kuangalia, mkiwa watu wawili nyinyi, basi hata iwe ni mke wa Mtume, watatu wako atakuwa ni Ibilisi. Nadhratun masmumatun min sihami Iblis. Nadhratun, ule kumwangalia ule mwanamke, sahmun min sihami Iblis, ni chembe cha Ibilisi kupiga pap. Man tarakaha, mwenye kuata kuangalia, akaona pap, kisha akageuza, manake ghafla aweza kuona pap, ukageuza. Man tarakaha, mwenye kuata kuangalia, wajada halawata al-imanu fi qalbihi, atatiwa tone la imani ndani ya moyo wake katika kule kuangalia ile nadhara. Ndio Mwenyezi Mungu asema dhalikum atharu liqulubikum, ukikutaka tahara wa nyoyo ni kutoangalia, na wao kutoangalia. Sasa imekuwa ulimwengu wa gharibi, watu wenda tupu, wamechoshwa na nguo. Kuja kuna vitu vaitwa nude garden, watu wenda garden tupu, mke na mume na watoto wakaingia garden tupu tupu. Faqala baadhuhum, baadhi yao walikasema waliposikia ilipoteremka aya hii, wa idha saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai hijabi. Baada yao akasema anunnaha an natakallama banati amina illa min warai hijabi, watukataza kuzungumza na binti za ami zetu mpaka nyuma ya pazia. La in mata Muhammad, akifa Muhammad tutawaoa. La tazawajanna Aisha, tutamwoa Aisha. Fanazala baada alaya, ikateremsha baada ya aya hii. Sema utakumwoa mke wa Aisha, mtamwoa Aisha. Mwenyezi Mungu asema wama kana lakum, haikuwa kwenu nyinyi, haikuwa ni sawa kwenu nyinyi antudhu Rasulallah, kumuudhi mtume. Mkimuudhi mtume mniudhi Mwenyezi Mungu. Wala antankihu azwajahu, wala kuwaoa wake zake, min baadihi, baada yake. Inna dhalikum, hakika hilo, kana liwe kwa Mwenyezi Mungu, inda Allahi adhima, ni kubwa sana hilo. Nyinyi kuwa mko na nino kuwaoa wake za mtume.
Ama ghairu azwajihi alayhi salatu wassalam min almu'minati, wasekuwa wake za Mtume katika waumini, fa umirna bughdhul absari, tumeamrishwa kufunga mato yetu. Uislamu haitaki zina, lakini imekuja kukwambia usizini tu, wakwambia wala takrabu zina, na pia kukurubia zina, kabla ya zina kuikurubia ni bughdhul absari, ni kufunga mato yako. Wa hifdhul farji, na kuhifadhi tupu, kama umira bidhalika rijal, kama walivyoamrishwa vijana dume. Wa umirna, kisha wakaamrishwa baada ya kuwa musioneshe, mufunge mato yenu, an la yubdina zinatahunna lil ajanib, wasioneshe uzuri wao kwa watu ajanib. Musijitie malipstiki mka na ma eyeshadows na manini kwa ajanib, illa ma dhahara minha, isipokuwa kitu ambacho kwamba hakiwezi kimedhihiri, ni kitu mikono midhihiri. Kalkhatimi fil isbe, ni kama pete iko kwenye mkono. Walkhidhabu fil yadi, ni hina. Walkuhul fil ain, banda. Wa amma ma khafia minhu, ambazo kwamba zimesitamana, fala yahilu ibdauhu, si halali kuzionesha waziwazi. Kasiwari lidhiraa, siwari dhiraa ni msiwae kuna mapete walikivaliwa kwenye wanawake uvaa, eh? Wadumluj liladhi, na mabangili yale yaliyoko kwenye mikono na mpaka juu huku. Walkhalkhal lirijl, na zile zikuku za kuvaa ndani ya kwenye miguu. Walqilada lilunqi, na mikufu ile. Waliklilu lirasi, na yale yaitwaje ya kufunga kwenye nino, maskafu ya kufunga kwenye kitwa. Walwashaha lisadri, na mapambo ya kwenye zifua zile. Siku hizi hata yale mapambo kwa hakuna tena, kuna kanzu zile za wazijua. Walqurtu liludhni, na mabangili yale. Walmuradu bizinati dhahira walkhafia, muradi wa pambo yaliyodhahiri na yaliyositamani ni maudhiuha, ni mahali pake pale. Wa umirna aidha bi an yadhribna bikhumurihinna ala aljuyubi, tumeambiwa tusipige zile neno zao bikhumurihinna ala aljuyubi, wasipige zile vitambara vao ambao kwamba wenda wakivipiga huko na huko, kama kaila tubqi sudurahunna makshufa, ili wasione, ili miili yao isiwe waziwazi sana. Fa inna nisaa, hakika ni wanawake, idhaka, wakiwa hivyo, kana juyubuhunna wasia, mwili wao utakuwa wasia, Tabdu minha wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara, kuonesha kuna vitu ambavyo kwamba lau wazingatiwa basi itakuwa ule imekuwa ni safi kwa wanawake, nayo ni kujifinika na kichwa chake, mikono yake na zitu avazo kwenye mikono pia zisionekane. Saa nyingine zingine hata kama umejifinika, lakini wanatili wale wanawake mashetani. Siku moja na twaswali pale msikiti wa Bulushi. Sasa tumechelewa, tuko nje pale, kuna mlango wa kupanda wanawake wale. Mwanamke yuaja ta ta ta, apiga amvazi zile zikengele, basi ile tata watu wote wanzunguka. Sasa mmoja angalia wale watu kila wale watu wakigeuka waona haya, bwana mmoja waangalia namna hiyo. Sasa je, msikitini waje namna hiyo bwana, wavaa vikhalkhali za kwenye miguu eh? Ni kitu ambacho kwamba wallahu wa rasuluhu alam.